Kuambia, oh, hujajua kitu Mungu anasema kwenye madhabahu. Mwanaume anayekubali Yesu, hata kisu ikitokea, hata sima ikitokea, ninasema mpaka nimjue huyo Yesu ndio nirudi nyuma. Mpaka nimjue huyo jamaa alafu ndio nirudi nyuma, lakini bila kumwona huyo jamaa, sirudi nyuma mpaka nimwendelee, mpaka nimuone.
Lingana.
Amen.
Mimi ninachoamini mzazi halingani kwa mtoto.
Yes.
Kwanza atashangaa tu, atacheka kwa chochote, utakuwa namna ambavyo utaenda. Ile kicheko au ile kusema amenikumbuka. Yaani akisema hivyo inatosha, wewe utakuwa bilionea.
Wewe utakuwa bilionea. Watoto wako watakuwa mabilionea. Watoto wako watasoma. Watoto wako watafaulu. Watoto wako watapasi. Mume wako atashamiri. Mume wako atanenepa. Atazaa watoto kama mke wa yule apostol pale.
Upo?
Ipo.
Upo?
Nipo.
Upo?
Nipo.
Mama anakuambia ukweli. Mbegu. Mzazi wako ni zaidi ya mtumishi yoyote. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe lazima akwambie wazazi wako ni zaidi. Baraka yamewekwa kwa wazazi. Ndio maana nasema kwenye Biblia, naunga mkono yale ya 27 ile mstari wa 4 na kuendelea. Kwenye amri moja, kwenye zile amri 10, kuna amri inasema heshimu baba yako na mama yako ili upate heri, lakini pia na siku zako upate kuishi siku nyingi hapa duniani, sio kule mbinguni, hapa siku nyingi. Siku hajasema ukiniabudu utaishi siku nyingi.
Nyingi.
Anasema heshimu baba mama upate heri. Heri nyumba, heri wa uzao, heri mashamba, heri fedha, heri hiyo hiyo afya njema. Alafu anasema na maisha marefu, miaka mingi duniani.
Amen.
Nani anayo? Mzazi. Hajasema ukinitolea sadaka mimi Mungu. Unajua watu wanakatakata Biblia mwaka huu. Baada ya kufanya sadaka mbegu, hebu mwambie jirani yako tunaifanya sadaka kuwa mbegu.
Tunaifanya sadaka kuwa mbegu.
Ongea naye kwa lugha rahisi ili aelewe. Mwambie tunaifanya sadaka kuwa mbegu.
Tunaifanya sadaka kuwa mbegu.
Hebu sema, ewe sadaka fanyika mbegu leo.
Sadaka. Fanyika mbegu leo.
Fanyika mbegu leo.
Fanyika mbegu leo.
Mwambie tena jirani yako tunaipeleka sadaka kuiotesha au kuipanda kwenye bustani inayoitwa wazazi.
Tunaipeleka sadaka kuiotesha katika bustani inayoitwa wazazi.
Mwambie tena hivyo hivyo.
Tunaipeleka sadaka kuipanda katika bustani inayoitwa wazazi.
Kwa hiyo kumbe mzazi wa mtu ni bustani ya mtu.
Amen.
Na bustani hii ukiotesha mbegu unapata heri shamba, heri ana mifugo mingi, heri ana watoto wazuri, heri hivyo.
Amen.
Alafu cha kushangaza, maisha marefu. Kwa nini maisha marefu? Ufurahie heri.
Amen.
Halo?
Hello.
Sioni mtu atakaye kufa kati ya hawa ambao wanafurahi. Yaani mtu yote anayecheka. Mwanadamu yeyote ambaye anacheka hapa.
Yes.
Mwanadamu yeyote ambaye anacheka hapa.
Yes.
Mwanadamu yeyote ambaye anacheka hapa.
Yes.
Utacheka miezi yote 12 pa. Hakuna kilio.
Yes.
Hakuna kilio.
Yes.
Hakuna kilio. Mama, baba, pokea roho ya kufurahia mwaka mzima. Pokea roho ya kufurahia maisha mwaka mzima. Pokea mwaka mzima huu.
Mambo ya mahusiano. Mambo ya mahusiano yalikuwa ni shida. Ana uchungu kwenye mambo ya mahusiano. Ana uchungu kwenye mambo ya mahusiano. Na mwana mwingine alikalishwa kwenye kigoda cha bidu. Hiyo kigoda cha bidu hakikupi kuamka kutembea, bado unasetwa pale, bado unateseka pale, bado unakuwa na mazingira magumu. Lakini sasa Bwana anakuondoa. Naona wengine wanapiga miayo, wengine wamekaliwa kwenye mabega yao. Adui ameweka vitu vya ajabu. Naona mavazi ambayo unaondolewa, alafu naona mavazi mengine unavalishwa.